Ukikimbizwa katika maeneo haya ya Ifakara.
Maambukizi ya malaria chini ya 1.5%. Tatu, utafiti umewezesha jamii kupata ajira katika utekelezaji wake. Nne, kupitia utafiti jamii imepata elimu ya kutosha jinsi ya kujikinga na mbu waenezao malaria. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, mradi huu una thamani ya shilingi milioni 450. Chanzo cha fedha ni wahisani. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, kwa heshima na taadhima, tunaomba ukague mradi huu ili uweze kuweka jiwe la uzinduzi. Tunza mazingira na ushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Mwenge wa Uhuru 2024 oye!
Huo ni Mwenge wa Uhuru ambao leo huko katika halmashauri ya mji mdogo Ifakara ukikagua baadhi ya miradi mbalimbali.
Mwenge wa Uhuru oye! Bado sijawasikia. IHI oye! Watafiti oye! Ndugu Godfrey Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, naye Mashamba Baba Askofu wetu wa jimbo la Ifakara pamoja na viongozi wote, kabla haujakabidhi mradi, hujakagua mradi ambao umeusoma leo, ningeomba Baba Askofu aseme neno. Karibu.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka 2024, awali ya yote karibuni sana katika mazingira haya ya IHI ambayo yapo katika viunga vya hospitali ya Mtakatifu Francisco hapa Ifakara. Tunashukuru sana kwa kukubali kuja kuzindua mradi huu na tunapongeza sana juhudi zote ambazo serikali zinafanya. Tunachukua nafasi hii kwa Mungu kwa ajili ya taifa letu. Tunamwombea rais wetu na viongozi wasaidizi wake waendelee kuongoza nchi yetu kadiri ya nia za Mungu. Tunaombea mbio hizi za Mwenge zilete manufaa yale yanayotakiwa. Tunaomba katika tunapopita katika mazingira yetu ambayo kuna mahangaiko makubwa ya mafuriko, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na mabalaa yote ambayo yanaletana na hali mbaya ya hewa. Tunapojiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na mwakani uchaguzi mkuu, tunamwomba Mungu baraka zake, chaguzi hizi ziende vizuri, tuwapate viongozi wazuri watakaoendeleza nchi yetu ya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Ifakara. Asante sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mbunge, hujasikia sauti yako.
Haya mambo ya msingi
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru oye! Utafiti oye! Baba Askofu, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Kilombero, jimbo la Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara, mimi nawapongeza sana kwa kuendelea kuwekeza katika utafiti huu ambao kwanza unatusaidia kutangaza Ifakara yetu, kuendeleza vijana wetu kiusomi. Kumbuka mwaka jana tulipata daktari wa PhD mdogo kuliko wote hapa katika nchi yetu. Lakini pili, kupambana na ugonjwa wa malaria ambao katika Ifakara kwa kweli umekuwa sugu sana. Kwa niaba ya wananchi wote, Baba Askofu, nakushukuru sana. Kiongozi wa mbio za Mwenge, Ifakara inakabiliwa na malaria mara kwa mara kwa wananchi wetu, ndio maana uwekezaji huu umefanyika hapa. Tunamshukuru sana Dr. Samia kwa kuendelea kusupport na safari yake ya Marekani alihitaji Ifakara Health Institute kama sehemu ya uwekezaji wa kupambana na malaria.
Mama Samia oye!
ni
Asante sana mtumishi.
Senga akiyapeana kiongozi wa mbio za Mwenge kwa muda huo,
Ndugu yangu Mzava, hakuna sehemu ya utafiti bora kama IHI.
na huyo Mheshimiwa DC Kiobya akiendelea kuendelea katika mbio hizi za Mwenge kwa muda huu.
Hakuna sehemu ya tafiti bora Afrika kama IHI. Kweli sio kweli? Kwa sababu ya IHI, malaria Tanzania watakueleza vizuri dawa zetu za mwanzo mpaka ya sasa ya malaria, chanzo ni IHI. Kwa kipekee kabisa nikuombe mambo mawili. Kwanza, ukague mradi wetu, na baada ya hapo utoe salamu za ujumbe wa Mwenge.
DC Kiobya.
Ukishamaliza kukagua, kwa heshima taadhima, naomba nikukaribishe.
Mbu hapa kwa hospitali ya Rupara. Hawa ni mbu ambao tunawafuga, tunakamata kwa kutumia mitego aina mbalimbali ambayo tutaiona pale mbele. Tukishawakamata hao mbu tunaweka kwenye hii neti ambayo hawawezi kutoka. Sasa mbu anahitaji vitu viwili. Mbu wote wanahitaji sukari kwa ajili ya kupata energy ili waweze kuishi maisha yao. Pili, mbu hakika anahitaji damu ili aweze kuchavusha mayai yake. Kwa hiyo tukishawakamata mbu tunaweka humu. Kwa huku tunawapatia sukari ambayo tunachukua sukari ile ambayo tunanywea chai, tunachanganya na maji, tunawekea, wanaweza kupata uwezo wa kuishi. Baada ya hapo mbu tunawapa damu. Damu mara ya kwanza tunawapa damu ya kuku kwa sababu wanaweza akawa na malaria. Tuna kuku kule ndani tunawafuga, tunawanyonyoa sehemu ya manyoya tunaweka hapa, wanapata damu. Baada ya hapo sasa, baada ya siku 2 au 3 tunawekea sehemu ya kutaga mayai. Haya ndio mayai ya mbu kama unavyoyaona. Baada ya mayai kutagwa ndani ya siku 2 hadi 3, yanaweza kuanguliwa na kutengeneza hatua ya tatu ambao ni viluilui. Hao ndio viluilui wa mbu. Baada ya hao mbu tunaweza kuwafuga viluilui ndani ya siku 7 hadi 12, wanabadilika kwenda hatua ya tatu ambayo ni buibui. Buibui ndio hawa hapa, ndani ya masaa 12 mpaka masaa 24 hawa wanaweza kubadilika wakatengeneza mbu ambao ni hatua ya mwisho. Na sasa tunafanyaje? Tunatumia hiki kifaa kuweza kuhamisha kutoka huku kwenda kwenye kifaa kidogo ambao tunaweka kwenye hii neti ili wasiweze kutoka. Na hao ndio mbu ambao tunatumia kwenye tafiti mbalimbali ambazo ataelezea mwenzangu.
Kwa hiyo kuku pia anaweza kuwa na malaria.
Hapana, kuku ana malaria.
Simesema mnachukua damu ya kuku.
Kuku ana malaria. Kwa hiyo sisi ambacho tunakifanya tunawapa ile damu ili waweze kuchavusha mayai. Kwa hiyo mbu anaweza akasambaza. Kwa hiyo tunahakikisha binadamu aweze kupata malaria kutokana na kuwalisha.
Okay.
Asante ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa. Mwenzangu ameelezea hatua za ufugaji wa mbu. Mimi nitajikita zaidi kwa nini tunatumia hao mbu kwenye tafiti. Kwa bahati nzuri mkuu wetu wa wilaya ameongelea kidogo pale mambo ambayo tunayafanya. Hao mbu tukishawapata hatuishii hapa. Tuna test dawa mbalimbali za kuwaua, lakini kabla ya kupeleka kwenye jamii tunafanyia hapa ndani, tunaenda kuona tunachofanya ndani. Kwa mfano, vyandarua ambavyo tunatumia sasa hivi. Tafiti zilifanyika hapa, tulitest kwanza vyandarua na dawa mbalimbali, baada ya kufanya recommendations ndio zikaenda kwenye jamii. Kitu kinachofanyia hapa ni kuangalia usugu wa madawa ambayo yanatoka kwenye mbu. Sasa hivi kuna tatizo ambalo liko kwenye jamii, mtu ana chandarua kipya analala, lakini bado mbu anamng'ata na anaweza malaria. Hii inaenezwa na usugu. Sasa ili kuondoa usugu, unaweza kutumia mbu ambao tunawajua kama hawa, tutest aina dawa mbalimbali, tuweze kuja na recommendations ambazo zinapeleka Wizara ya Afya na NIMR. Naomba tuende mbele zaidi.
Okay.
Upande huu hapa wenzangu wanaangalia zile tabia za mbu au behaviors kwa Kiingereza. Hizi tabia ni muhimu. Mbu ana tabia kama za binadamu. Ana tabia ya kula, ana tabia ya kupumzika, ana tabia ya kutembea, ni movement, ana tabia pia ya kutafuta chakula. Kwa hiyo hizo tabia mbalimbali sisi zinatusaidia unapokuwa unaandaa intervention maalum.
Hana tabia ya uwizi.
Naomba kuenda kwa mwenzangu. Hapana, mbu anaweza kutembea mpaka kilomita 45 kwa siku.
Okay.
Karibu.
Asante sana, karibu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa. Kwa majina naitwa Daniel Matias kutoka Taasisi ya Afya Ifakara. Hapa sisi tunashughulika na upasuaji wa mbu, kuangalia kama mbu amemate, kama ametaga, na kama ametaga ametaga mara ngapi, kwa kutumia hizi microscope ndio zinatusaidia kufanya huo upasuaji. Na karibu sana.
Asante sana, karibu sana mheshimiwa. Naitwa Hamisi Hussein Bonali. Hii hapa yote ni baadhi ya mitego ambayo tunaitumia kukamata mbu. Tunaanza na huu ni unaitwa Probopack. Hii ni Dipa, hii ni VG Sentinel, hii ni CDC Light Trap na hii ni Double Net. Karibu sana.
Tunaendelea kuangalia
Kwa ajili ya wenyewe. Tuingie wachache ndani, wengi wasije, lakini tusubiri viongozi wakitoka tutapata taarifa.
yepi ambayo iliyotendwa katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Karibu sana. Hapa kuna compartment mbili.
Kuna utaratibu wa kuingia huko, sio huo ndio Mwenge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukitembea ukikagua miradi mbalimbali kama vile ambavyo tunavyoona, kuangalia Watanzania wanapata haki zao za msingi au Magani. Basi MKANA Online TV hayuko mbali na uzinduzi wa Mwenge kitaifa kama vile ambavyo tunavyoona kipindi cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kazi inaendelea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama vile ambavyo tunavyoona Mwenge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukipita ukikagua miradi mbalimbali ya kitaifa ili kuangalia, je, Watanzania wanapata yale ambao waliokusudiwa yaliyowekezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni live moja kwa moja kupitia MKANA Online TV, na hiyo ndiyo halmashauri ya mji mdogo wa Ifakara kama vile ambavyo tunavyoona viongozi mbalimbali wa serikali wapo hapa kukimbiza huu mwenge taifa. Na hii leo tuko katika halmashauri ya mji mdogo Ifakara na viongozi mbalimbali wa serikali kwa ajili ya kuangalia kukagua miradi mbalimbali ambayo inayohusisha wananchi kwa ujumla, ni jinsi gani wananchi wanatendewa kulingana na sera na chama dume, Chama cha Mapinduzi. Na huyo si mwingine bali mheshimiwa wetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, yuko pamoja na wananchi wake bega kwa bega, mkono kwa mkono, mpaka kuona jinsi gani Watanzania wananufaika naye katika kipindi chote cha uongozi wake, hata kama baada ya kuondoka uongozi wake, basi matunda yake yanaendelewa kufaidishwa.
Mwenge wa Uhuru oye! Naomba tushuke. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa ndugu yangu Mzava, baada ya ukaguzi wa eneo letu, tunao utafiti ambao umefanyika. Nimwombe Mhashamu Baba Askofu asogea kukabidhi mfuko ambao unaweza nao kwa miezi 6 na mbu asikuguse hata kidogo. Kwa niaba ya sisi watu wa Ifakara na watafiti wote, tunaomba tukabidhi zawadi kwa niaba ya wakimbiza mwenge wote.
Na zawadi ikikabidhiwa kwa Baba Mhashamu Askofu katika kipindi hiki cha ukimbizwaji wa mwenge.
Hayo machache naomba nikukabidhi, kukaribishe uweze kuzungumza machache na kufungulia mradi wetu wa IHI. Karibu sana.
Mwenge wa Uhuru hoye! Ifakara Health Institute safi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, lakini pia Mhashamu Baba Askofu wa Jimbo Kuu la Katoliki Ifakara, pamoja na viongozi wote tuliopo hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuja hapa tumeona namna watafiti hawa wanavyofanya tafiti mbalimbali na wamejikita hasa katika utafiti juu ya mapambano dhidi ya ugonjwa hatari sana, ugonjwa wa malaria. Na wataalamu wanaendelea kutueleza, na ndivyo ilivyo ya kwamba ugonjwa wa malaria ni ugonjwa hatari na ndio ugonjwa ambao unaongoza kwa vifo na unaua kwa kasi kubwa sana. Lakini kundi kubwa ambalo limeathirika na ugonjwa huu wa malaria ni wamama wajawazito pamoja na watoto chini ya miaka 5. Kwa ndio maana serikali pamoja na wadau wameendelea kuweka nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba tunapambana na ugonjwa huu hatari, ugonjwa wa malaria. Na ndugu zetu hawa wa Ifakara Health Institute Wamejikita sana katika utafiti, kuangalia tafiti mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia katika mapambano haya. Tafiti kwenye dawa za malaria, lakini pia tafiti kwenye vifaa tiba mbalimbali ambavyo vinasaidia katika kutibu, lakini pia katika mapambano dhidi ya malaria. Kwa hiyo sisi tunawapongeza kwa kazi hiyo kubwa na nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Ni kazi kubwa na sio kazi rahisi. Tunafahamu tafiti zinatumia fedha nyingi sana, lakini pia zinatumia muda mrefu, yaani ni resource costful kimsingi. Kwa hiyo wao pamoja na serikali, kwa sababu tunafanya kazi hizi kwa kuungana kwa pamoja, wameendelea kuwa na utashi na utayari mkubwa kuhakikisha kwamba tunapata tafiti zenye uhakika ili kujua namna gani ambavyo tunauendea ugonjwa huu katika mapambano. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo tunaifanya na tunaitambua kama serikali. Pia tunatambua jitihada kubwa sana ambazo zinafanywa na Ifakara Health Institute katika jukumu hili la mapambano dhidi ya malaria. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumetembea tumeona hatua kwa hatua namna tafiti zinavyofanywa na jinsi ambavyo zinafika hadi kule mwisho. Lakini jambo kubwa ambalo limetufariji, wamekuja na utafiti na dawa ambayo unaweza ukaiweka kwenye vifaa vyako na ikadumu kwa muda wa miezi 6 na kurepel mbu, yaani kwamba mbu wasikuguse wala wasikukaribie kwa kipindi cha miezi 6. Umefua, umenyeshewa na mvua, umepata mafuriko, umeogelea marini, haitoki. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa tunawapongeza sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunafanya hizi tafiti kama nilivyosema kwa gharama kubwa sana, lakini matumizi ya findings za tafiti ndipo pale ambapo kidogo katika maeneo mengi, sijasema kwa ajili ya Ifakara, lakini katika maeneo mengi baada ya kupata findings, yale matokeo ya utafiti, information dissemination, taarifa zinafikaje kwa walaji ili waweze kuzitumia sasa na wapate faida ya ule utafiti ambao umefanyika. Pale ndio ambapo kidogo kunakuwa na changamoto. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kuhakikisha kwamba wataalamu wetu baada ya kupata matokeo na majibu au majawabu ya yale utafiti waliofanya, waendelee kuzifikia facilities mbalimbali, vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya, ili wananchi sasa waambiwe namna nzuri ya kuchukua tahadhari, namna nzuri ya kutumia hizo dawa au kwenda kutumia hizo taarifa ambazo zimepatikana kutoka kwenye utafiti, ili waweze kuzitumia katika mapambano dhidi ya magonjwa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ugonjwa wetu wa malaria ambao umeendelea kusumbua katika jamii yetu. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tumeridhika. Mwenge wa Uhuru umeridhika kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya wenzetu wa Ifakara Health Institute katika mapambano haya dhidi ya malaria na tafiti mbalimbali ambazo wanazifanya. Na kwa kusema hivyo, Mwenge wa Uhuru utaweka alama hapa kama uzinduzi wa mradi huo ambao wanaendelea nao. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wamesema hapa kuna salamu za Mwenge wa Uhuru. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mwenge wa Uhuru hukimbizwa nchini kote kila mwaka na mbio zake zilianza mwaka 1964. Leo 2024 tunatimiza miaka 60 ya mbio za Mwenge wa Uhuru. Na katika kila mwaka umekuwa ukimbizwa nchini kote katika mikoa yote na halmashauri zote. Na serikali imekuwa na ujumbe mahususi ambao unatamani wananchi wasikie, wauelewe, wautafakari na kisha kutekeleza kwa vitendo. Katika mwaka 2024 ujumbe mahususi wa Mwenge wa Uhuru unahusu uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa, tukiongozwa na kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ndugu zangu, sote tunafahamu ya kwamba mwaka huu 2024 tunalo tukio kubwa zuri la kikatiba na kidemokrasia la uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuelekea katika uchaguzi huo, kupitia Mwenge wa Uhuru, jamii inaendelea kusisitizwa mambo mahususi ya kuzingatia ili kuhakikisha kwamba uchaguzi huo unakuwa na tija ile iliyokusudiwa. Mwenge wa Uhuru oye! Katika mambo hayo ni pamoja na kwamba wale wote wenye nia lakini wana misukumo ya ndani kabisa ya dhati ya kuwa viongozi wanahimizwa kwenda kuchukua fomu kupitia vyama vyao vya siasa na baadaye kwenda kuchukua fomu katika serikali ili kugombea nafasi za uongozi. Nafasi hizo ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa maeneo ya mijini kama hapa Ifakara mji, wenyeviti wa serikali za mitaa, wenyeviti wa serikali za vijiji, wenyeviti wa vitongoji pamoja na wajumbe wa halmashauri kuu katika ngazi hizo za kiutawala. Kwa kama una nia lakini ndani yako pia unasikia msukumo na una sifa za kugombea, nenda kachukue fomu wakati ukifika. Lakini wakati ukifika pia kampeni zikitangazwa, twende tujitokeze tukasikilize kampeni.
Tukifika kule tutasikia mikakati, mipango, maono na sera mbalimbali za wagombea. Kwa sisi kama wananchi tunatakiwa tuwasikilize ili tuweze kupima kwamba nani ambaye atakuwa amebeba agenda yetu na hajabeba agenda yake mwenyewe. Tusipokwenda kuwasikiliza hatuwezi kupima vizuri, na mwisho wa siku tutachagua watu kulingana na namna wanavyoonekana au kabila yake au tabia yake, kimo chake, urefu wake. Lakini tukienda kusikiliza tutachagua kwa sababu tunaona huyu amebeba mikakati yetu, lakini nia yake tunaiona ni thabiti, anataka kututumikia, kuungana na sisi katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Lakini pia katika kipindi chote hicho tunaendelea kusisitiza tuendelee kudumisha amani, utulivu na usalama katika maeneo yetu, na ndivyo tulivyozoea sisi wa Tanzania. Hakuna jambo lolote ambalo linaweza likachukua tunu ya amani ambayo tumeridhishwa na waasisi wa taifa hili. Kwa hata katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kipaumbele namba moja lazima iwe amani. Kipaumbele namba moja lazima ikiwe utulivu. Kipaumbele namba moja lazima ikiwe usalama wa maeneo yetu. Uchaguzi utapita, lakini amani yetu ni muhimu sana. Kwa hiyo tuhakikisha hakuna namna yote ile tunaweza tukagawanywa wala mtu akatugawa. Tubaki kuwa wamoja tukitunza amani, utulivu pamoja na usalama. Lakini pia wakati wa kupiga kura ukifika, tunaendelea kuwahimiza wenye sifa ya kupiga kura, twende tukapige kura ili tuweze kuwachagua viongozi. Kuna wengine wanakuwa hawana sifa za kupiga kura kwa sababu ya umri au sababu nyingine zozote. Kwa hiyo wewe mwenye sifa usipoenda kupiga kura, utakuwa kwanza hujatendea haki wewe mwenyewe, lakini pia hujawatendea haki wale ambao hawana sifa ya kupiga kura. Na uchaguzi huu ndugu zangu ni kila baada ya miaka 5. Kwa kipindi hicho cha miaka 5 wewe usipoenda kupiga kura, maana yake utakuwa haujatendea haki na hujatendea haki wengine kwa kipindi cha miaka 5. Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya kupiga kura, kura zitahesabiwa na viongozi watangazwa waliopata ridhaa ya wananchi. Tuwape ushirikiano viongozi ambao wamechaguliwa. Hao ndio ambao wananchi wameona kwa kipindi hicho ndio watakuwa viongozi wao. Ile tabia ya kuendelea na uchaguzi baada ya uchaguzi sio jambo sawa sawa. Baada ya uchaguzi jambo lilobaki ni moja, ni kufanya kazi. Kwa hiyo baada ya watu kutangazwa viongozi, tuwape ushirikiano, tuungane nao kwa pamoja, wao wakiwa viongozi wetu tutangulia na sisi tukiwa sambamba nao, kuhakikisha kwamba tunaendelea kudumisha amani na utulivu katika maeneo yetu, lakini tunaendelea kusukuma na kuratibu shughuli mbalimbali za maendeleo katika maeneo yetu, ikiwa ni pamoja na utekelezaji wa mipango, sera mbalimbali za serikali. Mwenge wa Uhuru oye! Pamoja na hayo pia tunalo jambo la uhifadhi wa mazingira, na ninyi nyote ni mashahidi. Nchi yetu kama yalivyo mataifa mengine kote ulimwenguni inaendelea kupitia changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yametokana na uharibifu wa mazingira. Na uharibifu wa mazingira huu unafanywa na shughuli mbalimbali za kibinadamu ambazo tunazifanya sisi wenyewe. Na wataalamu wa mazingira wanasema zaidi ya 90% ya uharibifu wa mazingira unatokana na shughuli zetu sisi wenyewe binadamu ambao tunazifanya. Watu wamekuwa na tabia ya kukata miti bila kufuata utaratibu, bila kuwa na vibali. Wengine wamekuwa na tabia za kuchoma misitu bila kuwa na sababu za msingi. Wamekuwa tu na visingizio, wanafukuza wanyama wakali huko maporini, wengine wanaandaa mashamba. Ni visingizio tu, lakini sio sababu za msingi za kuchoma hiyo misitu. Lakini pia shughuli mbalimbali za viwanda ambazo hazizingatii uendelevu na uhifadhi wa mazingira zimeharibu mazingira na kubadilisha tabia ya nchi. Lakini pia shughuli zetu za kilimo, shughuli zetu za ufugaji, shughuli zetu za uchimbaji wa madini yote, madini ya ujenzi pia na madini ya vito, zisizozingatia uendelevu. Haya yote kwa pamoja yameendelea kupelekea uchafuzi wa mazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi. Matokeo yake tumeendelea kupata ongezeko la joto juu ya uso wa dunia, tumepata mafuriko, tumeendelea kupata ardhi yetu kupoteza rutuba, lakini pia ukame umeongezeka na maporomoko na mambo mengine mengi ambayo naweza kuyataja. Haya yote yanatokana na shughuli zetu ambazo tunafanya sisi wenyewe. Pia Mwenge wa Uhuru tunaendelea kutoa wito kuhakikisha tunaendelea kuhifadhi mazingira ili yawe na faida kwetu sisi wenyewe, lakini pia kwa vizazi vijavyo. Tuendelee na programu za upandaji miti kadri tuwezavyo, na tusikate miti bila kufuata utaratibu. Tuhifadhi mazingira kwa sababu hatuna eneo jingine tunaweza kwenda, ni lazima tuishi na tusurvive kwenye mazingira haya haya ambayo tupo. Kwa lazima tuyatunze kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya vizazi vijavyo. Mwenge wa Uhuru oye! Pamoja na ujumbe huo mahususi na salamu hizo mahususi, Mwenge wa Uhuru pia unaendelea kuwasisitiza wananchi kote nchini kuendelea na mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Lakini pia ni mapambano dhidi ya malaria, kama tulivyoeleza ugonjwa wa malaria ni hatari, chini ya kauli mbiu isemayo zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Lakini pia tunaendelea kukumbushana juu ya mapambano dhidi ya adui rushwa chini ya kauli mbiu isemayo jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu. Lakini pia mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo zingatia utu, boresha huduma za kinga na tiba. Tukiendelea na mapambano hayo yote, pia jamii tunaendelea kuisisitiza juu ya uzingatiaji wa lishe bora kwa ujenzi wa afya imara.
Kwa sababu afya ndio mtaji wa kila kitu. Haya mengine yote tunayozungumza, kama afya zetu hazijakaa sawa sawa, hatuwezi kutekeleza. Na katika kuzingatia lishe, tunaendelea kuelezana juu ya uzingatiaji wa namna bora ya kula, na hapa tunaongozwa na kauli mbiu isemayo lishe si kujaza tumbo, zingatia unachokula. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia tunaomba kuwapa pole sana watu wote wa mkoa wa Morogoro, lakini pia hizi wilaya zetu za kuanzia Kilosa, Ulanga, Malinyi, lakini pia Mlimba, halmashauri pale, pamoja pia na watu wa Ifakara kwa changamoto ya mafuriko ambayo imejitokeza. Mwenge wa Uhuru unawapa pole sana, sababu ni changamoto ambayo imetukuta, lakini hayo pia kama nilivyoeleza yanatokana na mabadiliko ya tabia nchi kwa shughuli mbalimbali ambazo tumezifanya sisi wenyewe. Kwa hiyo tunawapa pole, lakini pia upo ujumbe na namna ya kuendelea kuhakikisha kwamba tunabaki salama. Kwanza tuendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu mafuriko haya na ongezeko la maji haya linakuja na magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanaendelea kuwa safi. Zile tabia na utaratibu wetu wa kuendelea kunawa, kuchukua tahadhari, kunawa kwa maji ya moto, kula vyakula ambavyo si vya baridi, tuendelee kusisitizana ili mafuriko haya yasije yakaleta madhara makubwa zaidi. Lakini pia wadogo zetu na watoto zetu ambao wanakwenda shule, wazazi tuhakikishe kwamba kama shule inafikika mpeleke, lakini kama haifikiki nenda naye ili uhakikishe, kwa sababu kuna maeneo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepita, unakwenda hivi, baada ya dakika 15 ukiwa unarudi unakuta tayari maji yamejaa, lakini mara kwanza wakati tunapita hakuna maji kabisa. Kwa hiyo maji yanatoka kule milimani yanakuja yanashuka huku chini. Kwa hiyo tuwalinde pia watoto zetu wanaokwenda shule, lakini pia walimu, baada ya masomo watoto wanaporudi kutoka shuleni, hebu jaribu kufuatilia kwenye njia ambayo wewe unajua kwamba watoto wanatoka mtaa fulani, catch point za ile shule yako, wanatoka mtaa huu, mtaa huu, mtaa huu. Jaribu kupata taarifa kwamba hawa watoto sasa wanatoka katika himaya yangu, wanarudi majumbani, hali ikoje kufika huko majumbani, ili kuhakikisha tunaendelea kuwalinda. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na kuwapa pole, lakini pia tuendelee kuwasisitiza watu wetu kuendelea kuchukua tahadhari. Nyakati za usiku kuna wasaa maji yanaendelea kutiririka na yanaendelea kuongezeka baada ya mvua kukata. Kwa mvua zinapokuwa zimekata, tusilale tukajisahau. Dakika sio nyingi unashangaa maji yameshapiga hodi ndani ya nyumba yako. Kwa hiyo tunapokuwa tunapumzika usiku, tusipumzike moja kwa moja. Tuendelee pia kuangalia mazingira yetu yakoje, na huyo mgeni mafuriko au maji anaingia saa ngapi ndani ya nyumba yetu kupiga hodi. Mwenge wa Uhuru oye! Kimsingi tunatakiwa tuendelee kuchukua tahadhari sote kuhakikisha kwamba tunapunguza athari za mafuriko haya. Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tupo tayari kuweka jiwe la uzinduzi wa mradi huu. Mwenge wa Uhuru oye! Karibu.
Asante, asante DJ. Jengo la utafiti wa mbu waenezao malaria Ifakara Health Institute limezinduliwa na Godfrey Eliakimu Mzava, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2024. Mwenge wa Uhuru!